Kama hutojali, unaweza ukatuambia safari yako na Ruge ilikuanzia?
Naam. Ehe, ndo ile redio niliyosema.
Mm.
Ruge alikuja Mgula. Kwanza alisikia nyimbo zangu na akapata taarifa kwamba mimi nimefariki.
Mm.
Akakutana na marehemu Mzee Isa Matona alivyomuita kwenda kutaka naye kupata nyimbo zake.
Mm.
Akamwambia, wewe Mzee Isa nimeshakupata, lakini kuna mama anaimba anaitwa Patricia Hillary, nasikia amefariki. Akamwambia hapana, niko naye kwenye kundi moja na bado anaimba, bali yeye ni mwanajeshi.
Mm. Mm.
Akamwambia nahitaji mnipeleke alipo. Ndio siku isiyokuwa na jina tena, nilikuwa niko zamu usiku na bunduki yangu.
Mm.
Taarifa zikaja kwamba Radio Clouds wanakuja pale Mgulani kwa ajili ya kumwona Patricia Hillary na bendi.
Mm.
Bila kujali, nikaambiwa usivue kombati yako, rudisha tu bunduki kwenye maeneo yako. Wakatamani, walivyoniona tu wakatamani kusikia na sauti, maana kuniona sio dawa, lazima wapate na ile sauti kwamba ndiye, maana walishasikia kwamba nimekufa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Basi kweli vyombo vikafungwa, nikapanda hewani, nikaimba kama ulivyosikia Njiwa, nikaipiga kama Jamani Mapenzi.
Mm. Mm.
Walikuja watangazaji wengi sana, alikuja kama magari matano kwa ajili ya kumuona Patricia Hillary na jeshi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndipo nilipoanza safari yangu mimi na yeye mpaka nilivyostaafu. Akaniomba niwe msanii wake, yani kuwa kama meneja wangu.
Mm.
Kwa hiyo kazi zote hizi za kurudia rudia nimerudia na yeye marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mm. Mm.
Na nikatunga na nyingine, ndio nikatunga sasa ni Mdodo, Ngoma Zetu, manyimbo mengi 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 mazuri.
Mm.
Ehe, nikaanza na safari sasa tena nyingine za kwenda nje nikiwa mikononi mwake Ruge.
Aha.
Ndio hapo.
Unamkumbuka marehemu Ruge kwa yapi?
Aya, yani ninamkumbuka kwa mengi.
Mm.
Kwanza ni mpenda muziki mzuri, anapenda wasanii wanaojua kuimba vizuri, ni mpole, ni mnyenyekevu na ana heshima kwa watu kama sisi alivyokuwa anatuona.
Mm. Mm.
Alikuwa anatujali. Ruge akitaka kukupa kazi anakuelekeza, mama, kazi hii iko hivi, iko hivi na italipa hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Hiki kitakwenda hiki. Mimi nikamwambia mimi niko tayari kwa chochote utakachoniambia, kwa sababu unanipeleka studio wewe, ninafanyiwa kila kitu.
Mm.
Mimi hiyo pesa ikitoka lazima mgawano uwepo. Hiyo nahitaji hicho kitu kifanyike.
Mm.
Mimi siwezi kula mwenyewe wakati wewe umenirekodisha, yani amefanya.